هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na awadhillahi ljamil. Awadhillahi ljamil, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa kwa vizuri na kheri kwa ile sabri yako. Kabla sijazungumzia kuhusu awadhillah ile nzuri na itakuja kwa sabri na Allah tanilipa kheri ya duniani na akhera, nataka kuanzia kisa ya Sittana Ummu Salama. Ummu Salama radhiallahu anha, yeye ndo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi hawajui historia ya Ummu Salama. Anaitwa Hind bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya. Yeye anakuwa mtoto wa ammi yake Sayyidina Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhum, na pia mtoto wa ammi yake Abu Jahl, na alikuwa katika watu wa mwanzo kasilimu yeye na mume wake. Na taban wale watu wa mwanzo walisilimu katika Makka walipata adhabu na wani Quraish waniwaudhi sana, kwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia waende al-Habasha, wasafiri wa Hajar ila al-Habasha katika ile hijra ya kwanza ya Waislamu, ndo wakaenda al-Habasha. Na katoka yeye na mume wake. Mume wake anaitwa Abdullah ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. Akatoka Sittana Ummu Salama na mume wake Abdullah, wanienda ila al-Habasha, wanihajir fi sabilillah, wanikimbia kwa dini yao, kwa sababu Quraish walikuwa wana waadhib, wana waudhi, subhanallah. Na hii wengi wale watu wa mwanzo wani patikana na hivi. Na hii inaonyesha, ona vipi, hamna kitu ilikuja bisahala. Katoka katika yeye na mume wake katika nchi yao na famili zao waniwaacha, wanitoka wanakimbia kwa sababu ya dini yao. Wakafika Al-Habasha, kisha wakarudi ila Makka. Pia wakapata tabu katika Makka tena. Ikaja hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina Munawwara. Akataka kutoka mume wake na Sittana Ummu Salama na mtoto wao Salama, lakini na wao wanataka kutoka waende alhijra, wanikuja Banu al-Mughira. Banu al-Mughira ndo familia yake Ummu Salama. Wakamwambia mume wake, kama unataka kutoka usafiri, safiri peke yako, lakini huyu mtoto wetu hatukuachii usafiri naye, atakaa kwetu. Wakamchukua kwa nguvu yeye na mtoto wake. Mume wake akaondoka akaenda Madina al-Munawwara. Banu Abdul Asad, famili ya mume wake, walivyojua kama Banu al-Makhzum wanimchukua mtoto wao, wakaenda Banu Abdul Asad, famili ya mume wake, wakawambia kama sisi hatuachi mtoto wetu kwenu, yani yule mtoto wao. Mume wake kasafiri kaenda Almadina na huyu mtoto wenu wa kike yuko kwenu, kwa hiyo tunamtaka mtoto wetu, yani yule mtoto mdogo Salama. Wakaanza kumgombania Banu al-Makhzum na Banu Abdul Asad, na Ummu Salama hajui anafanya nini, mpaka mkono wa mtoto univunjika, uning'oleka katika maanake wanapigana kwa yule mtoto. Kisha Banu Abdul Asad walimchukua mtoto, akabaki Ummu Salama peke yake. Subhanallah. Mume wake yuko Madina Munawwara na mtoto wake yuko katika familia ya mume wake Banu Abdul Asad, na yeye yuko katika familia yake Bani Abdul Mughira. Angalieni vipi wanipata tabu, na akawa kila siku anatoka analia nje ya Makka.
Na anahisi maumivu, anahisi dhiki, anahisi pain, kabaki peke yake bila mume, bila mtoto na mtoto mdogo, na alikuwa kaumia, hajui hali yake vipi. Ikapita hivi kila siku anatoka nje ya Makka analia mwaka, takhayalu, mwaka mzima na yeye analia hivi. Akaja mwanaume katika familia yake na yeye analia, akamwonea huruma, akaenda akazungumza na familia yake akamwambia, kwa nini amuachi? Mwacheni aende, nataka kumfuata mme wake, mwacheni afate mme wake, mna faida gani yeye kakaa analia sasa mwaka mzima? Wakamwachia. Walivyomwachia na Banu Abdul Asad wakamrudishia mtoto wake, akatoka yeye na mtoto wake peke yao kutoka Makka, wanasafiri ila Almadina Almunawwara. Anasema Umu Salama radhiallahu anha, nikachukua ngamia nikaweka, nikaijahizi ile ngamia kwa vyakula na nini, vitu vya safari, nikamweka mtoto wangu, tukatoka, nataka kwenda Almadina Munawwara, na hamna mtu na mimi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mitihani, mitihani ya hofu, mitihani ya njaa, mitihani ya umaskini, mitihani ya kifo. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wape bishara wale walisubiri. Fa alivyofika pahali ana inaitwa Tan'im, akampata Uthman ibn Talha, huyu sahabi baadaye, lakini time hii alikuwa bado kafiri. Fa akamuuliza akamwambia, unaenda wapi? Akamwambia, nataka kumfuata mme wangu, mme wangu yuko Madina. Akamuuliza, unayo mtu? Akasema, sina mtu illa Allah na mtoto wangu. Warabu zamani walikuwa wanayo nakhwa. Nakhwa yani hawezi kumwona mwanamke peke yake akamuudhi au akamfanyia kitu kibaya kwa waibu, maana yake atasemwa kwa Waarabu wote, hasa kama huyu mwanamke sharifu na mtoto wa kabila. Hii ndio inaitwa nakhwa, shujaa na ukarimu na usharifu. Fa akamwambia, sintakuacha, nitakufikisha mimi mpaka kwa mume wako. Umu Salama anasema sijaona mtu mkarimu na adabu na hishma kama Uthman ibn Talha radhiallahu anhu. Baadaye taslim. Akafika Umu Salama na mtoto wake ila Almadina Almunawwara, wakafurahi, famili ikakutana, yeye na mme wake na mtoto wake, wakaishi kwa furaha. Ikapita siku na miaka, ikaja vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud ka mme wake Abu Salama kaumia sana, akabaki miezi juu ya kitanda. Umu Salama anamfanyia matibabu, subhanallah, na anamwangalia mpaka ikaja ajali ya Abu Salama radhiallahu anhu, akafariki kwa sababu hawajaweza kumtibu kwa kile kidonda alipata katika Uhud. Alan Umu Salama kabaki peke yake bila mume na watoto walikuwa wanne. Alikuwa mtoto mmoja, sasa walikuwa watoto wanne: Barra na Salama na Umar na Durra, hawa watoto wa Ummu Salama radhiallahu anha. Anasema nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin tusibhu musiba fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ajurni fi musibati wakhlif li khairan minha illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Fa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hadith innu hamna muislamu anapata musiba, anakufa mtu au musiba yoyote, kisha akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Allahumma nipe ajri kwa hii musiba na ni lipe kheri kwa hii sabri yangu. Ila Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na atajalia kheri kwa ile iliondoka. Anasema alivyokufa Abu Salama, nikakaa nasema hii dua, Allahumma ajurni fi musibati wakhlif li khairan minha. Na taban mwanzoni kasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na ala fikra hii dua mimi naijaribu, sio basi katika kifo, hata katika maisha ya dunia, chochote unipata dhiki, unahisi maumivu, chochote, mambo ya duniani na ya akhera, musiba yoyote, balaa yoyote, mtihani yoyote unaipata, sema hii dua, inna lillah wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajurni fi musibati wakhlif li khairan minha. Mimi mwenyewe naijaribu, subhanallah, kwa mambo yoyote Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa khair. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema illa ukisema hii dua, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa khairi, lazima utalipwa khairi, subhanallah, sawa duniani au akhira. Fa Ummu Salama anasema alivyokufa Abu Salama nikaisema hii dua, lakini na mimi naisema, nasema nani bora kwa Abu Salama? Hamna mtu bora kwa Abu Salama. Abu Salama kahajir hijra mbili, ya mwanzo ila al-Habasha na kahajir hijra ya Madina Munawwara. Abu Salama katika watu wa mwanzo kaslimu. Abu Salama kajahid na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama hamna khairi illa kaifanya. Abu Salama kaumia fi sabilillah na kafa fi sabilillah. Nani mwanaume atakuwa bora kushinda Abu Salama? Hamna. Yeye mwenyewe anasema hivi. Subhanallah. Ikaja al-awadh, Allah kamlipa. Subhanallah. Na ikija al-awadh kwa Rabbil Alamin, Allah kukulipa, ya Allah, malipo yanakuwa mazuri. Ya Allah, ikaja al-awadh min Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile sabr na hii dua alisema na yaqeen kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaja nani kamposa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ummi almu'minin, Sayyida Ummu Salama Hind radhiyallahu anha wa ardaha. Subhanallah, mara nyingine ya inakuja malipo, Allah anakulipa kwa ile dhiki, kwa ile mtihani, kwa ile balaa katika time na wewe dunia yani unahisi ni nyeusi. Inakuja malipo kwa Rabbil Alamin katika time wewe mwenyewe unahisi dhiki na huzuni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukulipa khairi atakulipa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum bighairi hisab. Anasema Suleiman ibn al-Qasim al-Imam, anasema unaona maji inavo ikiwa mvua inadondoka inachurika, unaweza kuhesabu? Hauwezi kuhesabu. Ajri ya yule mtu kasubiri hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabirun, wale watu wanisubiri anawapa ajri bila namba, bila hisabu. Vipi hauwezi kuhesabu, itakuwa ajri kubwa sana, sawa duniani au akhira. Allah subhanahu wa ta'ala ye subhana, ye Razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye kaishusha ile balaa na ile mtihani, yeye anajua vipi unaumia. Allah subhanahu wa ta'ala pale anaishusha ile balaa na ile mtihani, nataka ujue kama Allah ndo kakushushia. Allah malik al-muluk subhanallah, wa ilahu al-awwalin wal akharin, yeye alishusha hii balaa na yeye atakulipa kwa ile sabr, subhanallah, duniani na akhira. Kwa hiyo bani Adam lazima uwe unayo yaqeen na uwe unatosheka kwa Rabbil Alamin. Ikija musiba unajua inna Allah subhanahu wa ta'ala atanipoza, Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza mambo yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa dhiki hii na ataondesha huzuni yangu. Na hii inakuja nikijisalimisha nafsi yangu na moyo wangu na niwe niko radhi kwa amri ya Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kama hamna kitu kinadondoka hapa duniani ila kwa amri yake, hamna kitu kinakuwa ila kwa qadha yake na qadari yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Subhanallah, kila kitu hata jani litadondoka Rabbil Alamin anajua, swa katika baharini au katika ardhi, Rabbil Alamin anajua. Falazim bani Adam ajue kama anna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kamletea huu mtihani, yeye kamletea hii balaa. Fa ikija hiyo qadha, lazima aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillah, yani sisi tunaenda kwake, tulitoka pale kwake Rabbil Alamin, yeye ndo katuomba na tunarudi kwake. Wa inna ilaihi rajiun. Rajiun yani hamna musiba yoyote ila itakuwa biidhni subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunitoka kwake na tutarudi kwake subhana, na sisi asli yetu lillah subhanahu wa ta'ala. Fa ukisema hii neno at-tayyib, hili neno inna lillah wa inna ilaihi rajiun, milango ya samaa yanafunguka. Na ukimshukuru na ukasema alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, Allah subhanahu wa ta'ala atakushushia rahma na ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala akikusalia, yani rahma zake zinashuka, na zikishuka rahma yake, yani Allah kakuruhimu. Subhanallah. Na maana Allah kakuruhimu, yani Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa kheri ya duniani na akhira. Subhanallah. Unaweza kuwa unasikia maneno mabaya, unaweza kuwa watu watakufurahikia kwa musiba unipata na watakaa wanakusema nyuma yako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na alhamdulillah, anakupa moyo wako yuthabbit thabat katika hili neno, na unakuwa haujali chochote. Maneno yote ya watu mabaya wanakucheka, haujali. Khalas, unajua kama hii dunia inaisha, hamna kitu kinabaki illa wajhihi dhu jalali wal ikram subhanahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yeye radhi, alhamdulillah. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda watu anawapa mitihani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawacha watu aina mbili. Watu anasema faman radhiya falahu ridha, yule ataridhika atapata ridha, Allah atamridhisha. Waman sakhita falahu sakhat, yani yule kahamaki au kaghadhab, ikishuka ajali na Allah subhanahu wa ta'ala tashusha ghadhab yake kwake, waliyadhu billah. Fa najua kama lazima bani Adam atakuwa analia, anahuzunu, lakini fikiria ukiwa unalia hata kama machozi yako yatakuwa bahari, lakini amri ya Allah haitachelewa dakika au haitakuwa mbele dakika. Fa subhanallah, kae ufikirie, kishuka musiba, kishuka mtihani, nani kanistiri, nani kaniangalia, nani kankirimu? Yote itakuwa jawabu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako utashuka sakina na utashuka tamanina na utaridhika kwa qadai llahi wa qadari. Subhanallah. Na pia ukijua inna Allah subhanahu wa ta'ala anampa yule mtu kasubiri mathuba na khaira dunya na al-akhirah, na utakuwa una nguvu kwa Rabbil Alamin, na utajua kama utakuwa ukiwa una sabr utakuwa katika awliya illahi salihin, mtu wa Rabbil Alamin. Allahu akbar. Kwa hiyo ikiwa ikishuka balaa, mafrudh isikuzidishe kwa Rabbil Alamin ila mapenzi, isikuzidishe ila uwe karibu. Subhanallah. Fa na ikuwe moyo wako unayo sakina na inshirah na unayo thiqa billah subhanahu wa ta'ala, inna Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Amri yake na alikupromise Rabbil Alamin atakupa. Na Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu atasubiri atampa sabr, na wale watu wanipata sabr Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa nao na anawapenda. Wallahu ma'a sabirin wallahu yuhibbu sabirin. Na Rabbil Alamin atakulipa khaira dunya wal akhirah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man yasbur yusabbiruhu Allah, yule atasubiri Allah subhanahu wa ta'ala atamshushia sabr.
Na subhanallah, mara nyingine inaweza kuwa musiba inakuja, mathalan mauti, uniachika, inakuja watu ulikuwa nao wanikuacha peke yako, hawataki uwe nao au wanaanza kukuchukia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Akiondoka mtu kwa mauti, kwa kukuacha, kwa hautaki uwe nao, waniondoka, subhanallah, faqul hasbi Allah, sema hasbi Allah, Allah ndo hasbi, la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt, khalas tawakkalt alayhi wa huwa rabbul arshil azim. Ana arsh azim, nawatakia nini watu wale waniacha? Sina haja nao. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa kwa umtihani, kwa haya maumivu, kwa hii pain, kwa sababu waniniacha, kwa vyovyote. Hata kumbuka kuna aya fi Al-Quran Karim anasema wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Wakiondoka ujue inna rabbil alamin, yeye ndio maulak, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yeye ndio atasimama na wewe, yeye ndio atakuwa na wewe subhana wa ta'ala, yeye atakupa maisha mazuri, subhanallah. Lakini bani Adam daiman anasahau, na ikiwa musiba mathalan musiba ya kifo au ghairu, kwa musiba yote ya duniani inakuwa maumivu makubwa na makali sana, lakini kwa yaqeen rabbil alamin inaanza kupungua, inapungua, inakuwa kuna memory, lakini haitakuwa kama siku ya kwanza ya ile musiba, haitakuwa kama ile mwezi wa kwanza wa ile musiba. Kwa hiyo bani Adam jamani, lazima asome adhkari sabah al-masa, asome Quran al-Karim, kwa sababu ikishuka musiba yoyote awe ana nguvu, awe ana imani billah subhanahu wa ta'ala, na awe ana tamaa kwa karam ya rabbil alamin na fadhili yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, walikuwa wanamuomba hapa duniani na wao wanatamaa kwa ile anayo yeye subhanahu wa ta'ala. Tamaa, uwe tamaa, sio uwe na tamaa ya watu, uwe tamaa kwa ile rabbil alamin anayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayo mulki samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayo watu, anayo mali, anayo kila kitu, khair dunia wal akhirah. Subhanallah. Na subhanallah, ulama wanakwambia yule mtu anangoja faraj. Kama unipata mtihani unakaa unangoja faraj, wewe uko katika ibada. Wanasema intidharu alfaraj ibada, yani uko katika dhiki, uko katika mtihani, uko unangoja kitu, unatamani ikiwe, wewe uko katika, kama uko katika ibada. Ona Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Allahu akbar. Allah lazima kila baada ya dhiki atatujalia khairi, atatujalia yusr itakuja. Mimi nangoja faraj, manake mimi nayo yaqin billah subhanahu wa ta'ala inna itakuwa inakuja khairi kwake, subhanallah. Na hii ibada kubwa katika ibada za moyo, inikae nangoja faraj. Lakini bani Adam daiman ana haraka, daiman ajul. Ukimuuliza mtu yoyote unatamani nini, atakwambia natamani ile kitu nakiomba kije sasa hivi. Subhanallah. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema haishuki illa kwa qadar. Qadar yani kwa time ile anataka, na pia kwa vipimo ile subhanahu wa ta'ala anaitaka, na vipi ataishusha. Allahu akbar. Kwa hiyo subhanallah, vipi inakuja? Taib, Allah vipi atanilipa? Unaambiwa unalipwa kwa namna nne. Namna ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala akichukua kwako kitu atakupa kile kile lakini bora. Mithal katika surati Al-Kahf, Sayyidina Al-Khudr na Sayyidina Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiquhuma tughyanan wa kufra Faaradna an yubaddiluhuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrabu ruhma. Allahu akbar. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Al-Khudr alayhi salam amuwe huyu mtoto. Kwa nini huyu mtoto wanasema alikuwa sio mtoto saleh? Huyu mtoto alikuwa ana waiba watu, anaiba. Falikuwa akiiba watu wanakaa wanawapiza wazazi wake. Subhanallah, na wazazi wake wanahisi maumivu kwa sababu huyu mtoto alikuwa sio sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua na yeye mtoto na akawapa mtoto ana kheri, na mtoto ana bar, na mtoto mutii, na mtoto saleh. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua mtoto na kampa mtoto, lakini huyu mtoto tofauti na yule mtoto. Mithali nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwa mwanamke kaolewa kaachika, Allah tampa mume. Mwingine kawacha kazi, Allah tampa kazi bora kushinda ile. Subhanallah, nakumbuka story, alikuwa yuko mwanaume mmoja Masri anafanya kazi katika hoteli, na hii hoteli inayo pombe, inayo mambo mabaya. Subhanallah, fa alivyosoma alaya waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, subhanallah, akaanza kufikiria kuacha hii kazi, na akawacha ile kazi, akakaa muda bila kazi. Ikaja kheri, Allah kamlipa kwa ile nia yake safi, kwa sababu anataka halal na anatafuta halal. Allah kamlipa, akapata kazi katika hoteli katika Almadina Almunawwara, karibu wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una malipo ya Rabbil Alamin. Na yuko mwanamke mmoja namjua, alikuwa kaolewa, mume wake anamadhib, anasema kaniwacha nichukie wanaume na nichukie kuolewa, aliachika. Lakini baada ya muda ikaja malipo kwa Rabbil Alamin, kasubiri yeye, fa akaja zuj mwanaume salih, anampenda, anamwangalia, subhanallah, wakaishi kwa furaha. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kachukua kitu lakini kakupa bora. Hii malipo ya Rabbil Alamin. Yuko mwanamke mmoja namjua, ananihadithia, ananiambia mimi niliishi yatima, walikuwa wananifanya kama mfanyakazi nyumba hii nyumba hii, lakini ndani yangu nilikuwa nasubiri, na ndani yangu nilikuwa nayo yani dhani nzuri kwa Rabbil Alamin, nasema Allah tantoa, Allah taniwacha. Na kweli nikaolewa, mume wangu akaniweka kama mfalme, nikaishi naye, nikazaa naye, maisha yangu mazuri. Subhanallah, katajirika. Alikuwa wapi mwenyewe anasema, na sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala vipi kamlipa khaira dunya na inshallah pia khaira akhira ya Rabbil Alamin. Hivyo malipo ya kwanza. Na malipo namna ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa unisubiri na mu'min, Allah anakuletea ndani ya moyo wako, unahisi, unafahamu ile hikma, maana kuna mtihani lakini unafahamu hikma. Vipi nitakufahamisha? Kama mithali mtu anaenda anafanya operation. Operation ina maumivu, inayo utatoa pesa labda, subhanallah, lakini haya maumivu na unajua baadaye nitapona, na baada ya kupona nitakuwa bora kushinda mwanzo. Fakuna musiba, lakini ile musiba Allah subhanahu wa ta'ala ananifahamisha ile hikma, nitamshukuru kwa ile musiba. Kama pia story ya Sayyidina Al-Khudr na Sayyidina Musa alayhi salam, amma as-safinatu fakanata limasakina ya'maluna fi al-bahr faaradtu an u'ibaha. Hii mtihani, ile meli walipanda, akaenda akaitoboa meli. Subhanallah, mtihani na balaa, lakini hawa masakin, watu masakini wanafanya kazi katika meli yao. Ona hikma vipi. Nyuma yake alikuwa yuko mfalme anachukua meli kwa nguvu. Tayib, tukija kufikiria yule mfalme akija kuichukua ile meli, si labda watakufa wale, atawaua, labda watawachukua, atawateka, atawachukua maabid. Si bora ichelewe riski ya ile meli itoboke, iwe kuna mushkila, ichelewe riski kidogo, lakini meli iko yao na wao na siha zao na afya zao. Subhanallah. Kwa hiyo riski itachelewa kidogo, lakini bora kushinda ile balaa kubwa itadondoka. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anakufahamisha alhikma. Baada ukifahamu ile hikma, Utakuwa unashukuru, unaqaddir ile neema, unaithamini ile neema. Subhanallah. Hii namna ya pili. Namna ya tatu inakuja al-awadh. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ndani ya moyo, hii malipo ya moyo. Mithal, mtu alikuwa anaumwa, lakini haya maradhi atabaki vile vile, au kafanya mathalan accident kisha akawa hawezi kutembea au ana mushkila fulani, fa kawa ile maradhi atakuwa naye maisha, subhanallah, au accident atakuwa naye hataweza kuamka au nini. Fallah subhanahu wa ta'ala anamjalia ndani yake anahisi alhamdulillah, kweli sitembei, lakini nayo al-ajr. Anakaa namshukuru kwa ile thawabu, yuko anapata yale maumivu au anataabika. Rabbil alamin anasema ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Oneni, hamna musiba inadondoka hapa duniani illa kwa idhn ya Rabbil alamin. Waman yu'min billah yahdi qalbah wallahu bikulli shay'in alim. Ulama wanisema vipi ilaka baina hii ya aya ya kwanza na aya ya pili? Ilaka gani? Ma asaba min musibatin illa biidhnillah waman yu'min billah yahdi qalbah. Subhanallah, wanasema ilaka gani? Wanasema huwa al-abd, huyu abd inashuka musiba, kisha anajua kama hii musiba Allah subhanahu wa ta'ala ndo kaishusha, fa moyo wake unakuwa kunayo sakina na tumanina, yahdi qalba. Na katika riwaya, katika qiraa yahda qalba, moyo wake unapoa. Subhanallah, kwa nini unapoa? Kwa sababu anajua shari haiji kwa Rabbil alamin. Amri ya Rabbil alamin yote kheri, amri yake yote kheri, na shari haiji. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema katika dua, washarru laysa ilayk, shari haiji kwako ya Rabb, kheri yote kulluhu biyadik washarru laysa ilayk. Fa ikija ile musiba na ile balaa, anakumbuka inno hii ni kuja kutoka nani? Kutoka arhamar rahimin. Allah arhamar rahimin, Allah rahim kushinda babangu na mamangu. Kwa hiyo itakuwa kuna kheri na swa hapa duniani au akhera, swa naipata au sijaipata. Kama si kapata mtu accident akawa hawezi kutembea au kapata mushkila katika maisha yake nibadilika, subhanallah, akawa anajua hii mushkila na hii accident kutoka Rabbil alamin, na Allah subhanahu wa ta'ala akachukua kitu, akid ndani ya moyo wake ajue inna Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumlipa khair, amlipe khairi labda hapa duniani au akhera. Ndio hivi Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa daima anaomba, Allahumma inni as'aluka ar-ridha bima katabt, ya Rab, nakuomba niridhike kwa ile uliandika, mpaka nifike, si la uhib ta'jila shay'in akharta, mpaka nifike, nisipende kitu kije na wewe unikichelewesha, wala ta'khira shay'in ajjalta, wala sitaki ichelewe kitu na wewe unikitaka kije mbele. Subhanallah. Fa na mmoja alikuwa anaumwa min as-salihin, fa akaingia mtu kwake kamuuliza, wewe huhisi maumivu? Kwa nini yani nakuona masha Allah una sabri na nini? Akasema maneno mazuri, akasema jasad yamlikuhu rabbuh, huu mwili milki wa nani? Milki wa Rabbil alamin. Na inshaa adhaba, akitaka ataiadhib kwa hii maradhi, wa inshaa rahima, na akitaka tanrahimu, wa in ba'athahu khalqan jadidan. Yani yeye kama kasimama katika balakon akaona maisha yake, akaona huu mwili nani anamliki? Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwili aslan Rabbil alamin, milk wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka nihisi maumivu, Allah subhanahu wa ta'ala atataka nihisi maumivu kwa sababu atataka kunilipa kheri, na kama hataki nihisi haya maumivu atanipa shifa kwa neno moja, kun fayakun, subhana arhamur rahimin. Na kama akitaka nife nitakufa, lakini nitaenda kwa rahma yake alwasia, aljanna, jannati firdaus. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaishusha hizi hikma katika moyo wako, kwa sababu itakuwa nyepesi musiba. Utaiona ile musiba nyepesi, na ukiona ile musiba nyepesi utaridhika. Kisha namba 4, vipi inakuja malipo min Rabbil alamin? Inakuja na khalas, talama Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi, Chochote kitakuwa hii duniani sintajali. Allah subhanahu wa ta'ala yeye subhana yuko katika maisha yangu, wakafa billahi shahidan. Shahidan yani yuko hadhir subhana wa ta'ala. Fa Sayyidina Ali bin Abi Talib kasema maneno mazuri, kasema madha faqada man wajada Allah, yule mtu kampata Rabbil Alamin kitu gani kakosa? Hajakosa kitu, kapata kila kitu. Allahu akbar. Wa madha wajada man faqada Allah, na kitu gani kakipata yule kamkosa Allah? Hajapata kitu, kapata sifur, sifuri kapata duniani na akhira. Ya Allah. Na al-Imam Ata al-Iskandari anasema ilmuka anna Allah huwa al-mubli, ukijua anna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kashusha hii mtihani, falladhi wajahatka minhu al-aqdar huwa alladhi awadaka husna al-ikhtiyar, yeye ndo kakujalia ishuke hii mitihani, yeye ndo atakujalia upate njia gani utaenda na utachagua na mpaka utafika insha Allah fi jannati al-firdaus. Subhanallah, yule mtu anakuwa anayo kakinai na hii dunia, sio kakinai, hapendi pesa wala hapendi watu wala hapendi cheo, la, yeye mu'min, yeye anayo, anaweza kuwa nayo pesa, anaweza kuwa tajiri, lakini yeye mu'min ino hamna kitu katika hii ina kikubwa na ina thamani kubwa kama inna Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi, kama niko mimi karibu kwa ibada yangu lillah subhanahu wa ta'ala, kama mimi nahisi utamu wa ile ibada hii kwangu kubwa, kwa hiyo kitu chochote kitakuwa kheri. Subhanallah. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ghazwati ya Uhud ilitoka ishaa kama innu mtume kafa, kawawa, na ikaja, alikuwa yuko sahabia, kaja kaambiwa kama babako kafa na mume wako kafa na kakako kafa. Akasema yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hal yuko bikhair? Akaambiwa tunakuambia babako kafa, ndugu yako kafa, mume wako kafa. Akasema roho yangu haitapoa mpaka nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno yuko kwa hajapatikana na kitu chochote kibaya, akasema bi abi wa anta wa ummi ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, yani kila musiba baada yako kama ndogo. Khalas, musiba babake kafa, ndugu yake kafa, mume wake kafa, talama Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko hai, khalas ile musiba ishakuwa ndogo. Mshafahamu vipi? Subhanallah. Anasema kullu musibatin ba'daka jalal, yani ndogo, maana yeye yuko ana huzunu, ana huzun kwa kakake na kwa babake, lakini yeye khalas yuko tajiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko tajiri kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Moyo wake unijaa billah subhanahu wa ta'ala, moyo wake unijaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikijaa moyo wako kwa Allah utashukuru, utaridhika. Subhanallah. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alivyoenda Taif akapigwa na mawe na miguu yake sharifa ikatoka damu, akasema dua yake Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, mpaka mwisho wa dua alisema nini? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, kama ghadhabu yako jeshuka kwangu sijali, khalas. Muhim wewe uridhike ya Allah, hii ndo muhim. Muhim usiwe ghadhab kwangu, usiwe ghadban kwangu, hii ndo muhim. Muhimu uko radhi ya Rabbal alamin. Na mmoja min Rabia Salihat anasema shairi nzuri, walaitaka tardha wal anamu ghadab, yani wewe ukiwa radhi watu wote wakiwa ni hamaki wanikasirika sijali. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, ya lait mimi na beni yangu mimi na wewe ndo inijaa, ndo na iko ibada iko kheri, na baini wa baina alalamina kharabu, sijali ikiwa beni yangu mimi na watu hawataki kuzungumza na mimi, hawataki, sijali. Idha sahha minkum alwud falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabu turabu, watu wote hawa wataondoka, watu wote watakufa. Kwa hiyo muhimu kwangu ridha yako ya Allah. Baada hii mambo yote, chochote kitakuwa hapa duniani sijali. Unaona vipi alawadhi inakuwa katika moyo, unakuwa unijaa bi rabbil alamin. Khalas, Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia ile kitu kepesi, ile musiba ndogo. Subhanallah. Ndio hivi, usiwe ikija musiba ukafikiria ni Allah yuko kakuhamakia au kakukasirikia, useme Allah hanipendi. La, hii fikra ya shetani. Lakini kumbuka daiman inna Allah subhanahu wa ta'ala hampi mtihani ila yule mtu anampenda. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema man amila salihan min dhakarin au untha, yule mtu anafanya amali ya salih, mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, ukiwa mu'min, muhimu huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa yajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, atakupa maisha mazuri duniani wa akhira. Mu'min, uwe mu'min, moyo wako safi, utaishi maisha mazuri. Ulama walisema maisha mazuri yani riziki ya halali, kasema Ibn Abbas na Said ibn Jubair na Ata na Dhahak. Kauli nyingine walisema maisha mazuri yani alqanaa, uridhike na ridha. Hii kaisema Alhasan al-Basri na Zaid ibn Wahb na Wahb ibn Mamba na Ali ibn Abi Talib. Kauli ya tatu walisema atakuwafiq, atakupa tawfiq, kila kitu utafanyiwa, mambo yako kila kitu utakuwa tawfiq katika taa, mambo ya kheri na taa utayafanya haraka haraka. Subhanallah, na Allah atakushushia ridha yake, ridwanullah. Na ikasema Dhahak na Qatada ibn Zaid, na walisema hii aljanna maisha mazuri, kwa sababu Al-Hasan al-Basri kasema la tatibu alhayat illa fi aljanna, hamna maisha mazuri kama itakuwa fi aljanna. Na walisema furaha ya dunia na akhira, hii ndio hayat tayyiba. Na ulama yani wengi walisema hii utamu wa ile taa, ukifanya taa ndio hii maana yake haya tayyiba. Na wengine wakasema maarifat Allah, umjue Rabbil alamin na ujue ukisimama baina ya mkono wake subhanahu wa ta'ala. Na pia wanasema innu hautajali mtu yoyote, unakuwa haujali mtu yoyote ila yeye subhanahu wa ta'ala, na utaridhika kwa qadha na qadar. Hii ndo alawadh ya nne. Allahumma awudhna ya Rabbi, atupe maisha mazuri duniani na akhira. Ya Rabbi, atujalie turidhike na tufurahi, na atujalie atulipe kheri duniani na akhira, na atupe mpaka turidhike na yeye ardha anna ya rabbal alamin, na atupe alawadh na mpaka atufikishe aljanna subhanallah, na atupe sutur na najat, na atupe alhidaya na tawfiq na alafia fi dunya wal akhirah. Na pia Allahumma abadilishe hali ya Falastine na Gaza, na kila mtu ana dhiki ana hami katika Waislamu, amjalie kheri na amjalie hofu yake aman, na usur ila yusur, na ajalie kama kadhulumika apate adil ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Atujalie sisi na Waislamu wote maisha kheri duniani na akhira, na tupe husn alkhatima. Wa salli allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.